Alright, welcome again to another tutorial. And in this tutorial we begin the topic of complex numbers. So somo la hisabati ni somo linalohusu numbers. Ndio maana hata enzi zetu sisi tunasoma, ukiingia form 1, topic ya kwanza kabisa ya basic mathematics ilikuwa inaitwa numbers. Lakini pia ukiwa unasoma shule ya msingi, masomo mengine yote ulikuwa unaandika herufi, maneno, lakini ukiingia kwenye somo la hisabati utaandika namba. Moja jumlisha moja, mbili jumlisha mbili, moja jumlisha ngapi utapata 4. Kwa hiyo unashughulika na numbers. Kwa hiyo kwenye mathematics we study numbers. Hata chuo kikuu kwa wale wanaosoma degree ya mathematics, kozi ya mwaka wa kwanza first semester kuna kozi inaitwa Foundation of Analysis. Ni actually mnasoma tu kuhusu numbers na aina zake mbalimbali. So numbers can be classified into many types, different kinds. Kama unakumbuka kulikuwa na form 1 tulisoma kulikuwa na whole numbers, kulikuwa na natural numbers, kulikuwa na integers, kulikuwa na rational numbers, kulikuwa na irrational numbers. So one way of classifying, let me write the word. The word is numbers. Let me write it down. So there is this one way of classifying numbers. You can classify numbers into two types. The first one is called, the first type meaning hii inaitwa real numbers. Alafu the second type ni hii tunaita imaginary numbers. So real and imaginary. Unaweza ukaona hayo maneno mawili hayo yalivyo opposite kwa wale tunaojua Kiingereza. So real, kitu ni real. Okay, mimi ni mwalimu wa hesabu, that is real. Alafu imaginary, mimi ni rais wa Tanzania, hiyo ni imagination. It's not real. So kwenye numbers ndo hivyo, tuna real numbers na tuna imaginary numbers. Sasa real numbers ndo zipi? Namba zote zile zilizopo kwenye number line ndo tunaziita real numbers. Mfano 1, 2, 3 ya 4, 5 ya 4, au zile za desimali zile 9.4, whatever. Namba zote zilizopo kwenye number line ndo zinaitwa real numbers. Hizi namba ambazo ni real, zipo kweli. Unaweza ukazieleza hata kwa kutumia real, yani mazingira ya kawaida tu ya tunaokutana nao kila siku kwenye maisha yetu ya kibinadamu. Lakini kuna namba zinaitwa imaginary numbers. Hizi namba zinatokana na the square root of negative 1. Sasa ukweli ni huu, hakuna square root ya negative numbers. Lakini wana mahesabu wakasema tu imagine kwamba ipo, alafu tuite i. Sawa. So hizo ndo imaginary numbers zinatokana na hiyo. Sasa namba zote zinazohusiana na hii i, kwa mfano namba kama vile 3i, 3 over 4i, negative 4i, i yenyewe na kadhalika, hizi ndo zinaitwa imaginary numbers. So imaginary numbers tumelazimisha ziwepo, ila hazipo. Tumeimagine kwamba zipo. Ndio maana zinaitwa imaginary numbers. The letter I, I for imaginary. So hizo zinaitwa imaginary numbers. Sasa if I combine real numbers with imaginary numbers, I get what we call what? Complex numbers. So complex numbers zinatokana na kucombine real numbers with imaginary numbers. For example, tuchukue hii real number 2 to combine na hii imaginary number 3i. Like this, tuna 2 plus 3i. You see, I combine a real number with imaginary number. So this number now, let's call it z. This one now is what we call, hii hapa, hii z is what we call a complex number. A complex number. So unaweza ukaelewa hata hiyo neno complex kwa sababu hii number is complicated. It's not as simple as zile namba labda tano tu au nne tu. It is complex. It is complicated. It's a complex number. Sasa a complex number is divided into two parts, as you can see. The first one is what we call a real part, and the second one is what we call a imaginary part. So the complex number here is z. So z is a complex number. Is a complex number. Z is a complex number. Sasa mtu akikwambia RE Z, maanake anataka real part ya z. Kwa hiyo utamwambia ni 2. Wakati akisema I M Z, maanake anataka imaginary part ya z. Usiandike 3i, andika 2 3. Yeah, so hizi ni vitu tutavitumia sana kwenye solve huko mbele. So it's a real of z, imaginary of z. 2 and 3. So anyway, by definition now, what is a complex number? So anasema a complex number is an expression of the form x plus iy, where x and y are real numbers. Kama tulivyoona ile ni 2 plus 3i, so 3 and 2 are real numbers. And I is the imaginary unit given by I square is equal to negative 1. So tulisema the square root of negative 1 ndo I. So you can see if I square both sides, I get I squared is equal to what? Negative 1. Yeah, so hiyo ndo complex number. A complex number is just a number of this form. So x and y are real numbers and I is the imaginary unit. Now, swali la kujiuliza ni hili. Hawa washikaji walioamua kuimagine hii complex number, kwa nini walifanya hivyo? What was the point of all that? Why imagine a number that is not real? So this is the answer now. Complex numbers are used in many scientific fields, including engineering, electromagnetism, quantum physics, applied mathematics, and chaos theory. So ipo namna hii. Kwa mfano kwenye mambo ya quantum physics, kuna vitu walikuwa wakitaka kuvifanya au kuvigundua, wanafanya hesabu. Sasa wakifanya zile calculation, wakifika mahali wanakuta kwamba ili waendelee lazima wawe na knowledge ya hii nini complex numbers. Bila complex number huwezi ukaendelea kwenye hizo tafiti za quantum physics, na ndio hivyo tena, hatuwezi tena tukaendelea kiteknolojia, hatuwezi tukafahamu, tukaujua ulimwengu tunaoishi. Kwa hiyo ndio maana complex numbers ni muhimu, zinasaidia kwenye mahesabu yanayofanyika kwenye hizi field nyingine hizi za engineering, electromagnetism, quantum physics na kadhalika. Kwa hiyo bila complex numbers pengine hata maendeleo ya kiteknolojia tunayoyaona duniani yasingekuwepo. Sasa haya mambo ya quantum physics na nini haya achana nayo, okay? Utakutana nayo ukitaka kuelewa zaidi kuhusu quantum physics, maanake usome degree ya physics au sio degree niseme, nafikiri usome masters ya physics, na usisome hapa Tanzania, soma kwenye hizo nchi ambazo zimetuzidi kiteknolojia. Lakini sasa kwa level yako wewe mwanafunzi wa kidato cha sita wa hapo Kibaha Sekondari, Nachoweza kukuambia ni hichi. There are some polynomial equations whose solutions are complex numbers. So utakumbuka form 2 kuna quadratic ulikuwa ukisolve unafika mahali unasema, "Ah, mbona hamna jibu?" So sio kwamba kweli kulikuwa hakuna jibu, ni kwamba ulikuwa haujui complex numbers. So for you now that is a, I think, advantage ya moja kwa moja ya complex numbers. For example, let's solve maswali ya aina hiyo now so that you understand e complex numbers. You see this is says solve the equation. Hii ni x squared plus 3x plus 10 is equal to 0. Hii ni quadratic hii. Okay? So let me just solve it. Eh? So I'm going to use the what we call the general formula, eh? From the general formula. So tutasema x ni sawasawa na negative b plus or minus, hii ndio general formula hii, b squared minus 4ac square root yake over 2a. Eh? So you can see hapa our a is 1, our b is 3, alafu our c is 10. So our x now from here general formula itakuwa ni negative b, maana yake ni negative 3 plus or minus b squared minus 4ac over 2a kama hivi. Eh? So itakuwa ni x sasa negative 3 plus or minus the square of 3 is 9, kule tunapata 40. All of this over 2 times 1 is 2. So x is just negative 3 plus or minus the square root of negative 31. Nikichukua 9 minus 40 napata negative 31. So ulikuwa ukifika hapa utasema there is no a square root of negative number. Eh? So now that you know complex number, this is what you're going to do. Utasema hii sasa na x sasa negative 3 plus or minus the square root of 31 times negative 1. All of this over 2. So our x now is just going to be negative 3 plus or minus. Now we know the square root of negative 1 is I. Kwa hiyo itakuwa ni 31 I over 2. So you can see that the answer now, x itakuwa sana negative 3 over 2 plus the square root of 31 over 2i, or negative 3 over 2 minus the square root of 31 2 over 2i. So sio kwamba x ilikuwa haina jibu, x ilikuwa na majibu kama kawa, tena mawili kama kawa, lakini the values of x were what? Were complex number. So x is a complex number because you can see there we have a real part and an imaginary part. So this is just one example. Another example ambayo tulikuwa tunakutana nayo alafu ilikuwa kama ieleweki ni hii. Hii hapa anasema solve for x, umepewa hii sasa hivi ni x square plus 4 sasa na 0. So ulikuwa unasema x square itakuwa sasa negative 4, manake x sasa na the square root of negative 4. Kwa hiyo ulikuwa unasema ah, hamna kitu kama hichi. Lakini sasa hivi sasa ukiwa unajua complex number, unajua hii ni 4 times negative 1. Kwa hiyo sasa unasema the square root of 4 peke yake times the square root of negative 1 peke yake. Kwa hiyo kumbe x itakuwa sasa na plus or minus square root of 4 ni 2, square root of negative 1 ni I. You see? So hii ilikuwa iendi kwa sababu huna knowledge ya complex number, lakini sasa hivi kwa sababu unayo inaenda. So x is a complex number. You can see there the real part of x is 0, wakati the imaginary part of x itakuwa ni hiyo 2. Sasa I mean x manake itakuwa ni positive 2i or negative 2i. So it depends. Eh. Kwa hiyo kwa hapa itakuwa ni positive 2, kwa hapa itakuwa negative 2. Tuseme plus or minus 2. Yeah, so x is a complex number. Another example ilikuwa hii hapa. You can see this one now. Hii sasa unakuta complex number tayari zipo kwenye swali. Hii sasa hujawahi kukutana nayo huko chini, ila tufanye tu kwa sababu sasa ndo tunaanza hivyo mdogo mdogo kuingia deep kwenye complex numbers.
So it's going to be a playlist kama hizo topics hizo za nyuma. So solution here. So I know I squared, I'm given this one, y squared minus 2iy plus 1 plus I squared sasa na 0. So naweza nikatumia general formula, ila nimeona I squared ni sasa negative 1. Kwa hiyo nimeona ngoja kwanza ni simplify. Itakuwa hivi plus 1 minus 1 sasa na 0. So ni 0. Kwa hiyo kumbe tu ni y squared minus 2iy sasa na 0. Ukifika hapa now just factor out y, unapata y minus 2i sasa na 0. So you can see y is either equal to 0 or y minus 2i is equal to 0. Kwa hiyo y is equal to 2i. Kwa hiyo ndo majibu, unaweza ukawa na 0 au 2i. So hii 0, is this a real number? Lakini this one is a what? Is a complex number. So that's about complex number. Let me say see you in the next tutorial.